Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu ya neema na upendo wa mama, haleluya, kutupatia hii nafasi.
Yes. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nataka kushukuru pia ofisi ambayo inasaidiana na mama kazi. Haleluya.
Amen.
Wacha Mungu azidi kuwapatia hiyo moyo.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Leo ni siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue tukimalizia tunaenda nje crusade. Haleluya. Kwa hivyo sitachukua muda, by saa 8 kamili nitakuwa nimemaliza.
Amen. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika hii wiki tulipoanza Alhamisi tulikuwa na kichwa ama mada ya hii semina, kijana ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walimu wametufundisha, tumekuwa hapa kesha, watu walikuwa hapa jana.
Yes. Uh-huh.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ninaamini siku hii ya leo inapokamilika, kuna kitu mpendwa utatoka nayo.
Yes. Amen.
Kando tuna vijana hata wamama, kando na wamama hata wazee. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambao utatoka nayo. Haleluya.
Amen.
Luka sura ni ya pili. Kitabu cha Luka sura ni ya pili. Luka inapatikana katika New Testament, Agano Jipya, sura yake ni ya pili, mstari wa 25 hadi 28. Amen. Hallelujah.
Amen.
Pastor Collins, naomba tusomee. Ama Godi, Daddy Douglas.
Okay.
Yes.
Luka Mtakatifu mlango wa pili
Mstari wa 25 hadi 28.
mstari wa 25 inasema, na tazama pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake, naye alikuwa ameonywa naye na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo Bwana.
Yes. Ndio. Yes. Aha. Yes. Yes. Aha. Yes. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Achia tu hapo. Haleluya. Nataka kuzungumzia kuhusu uzalishaji wa kiroho. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko ndani ya nyumba? Uko ndani ya nyumba? Gusa jirani, ambia jirani, sitaki ukuwe kikwazo mchana wa leo.
Sitaki kuwa kikwazo.
Haleluya.
Amen.
Kulikuweko na mtu, haleluya, katika Yerusalemu.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huyu mtu alipata maono kwa sababu ya kuzaliwa wa Kristo.
Ndio. Yes.
Lakini maandiko inasema huyu mtu hangeweza kufariki mpaka aliona maono yake.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia sitakufa.
Sitakufa.
Sema sitakufa.
Sitakufa.
Nitatimiza maono.
Nitatimiza maono.
Katika ujana wangu nitatimiza maono.
Katika ujana wangu Nitatimiza maono.
Katika hiyo ndoa utatimiza maono.
Katika hiyo ndoa Nitatimiza maono.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mtu alikuwa ni mtumishi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa akitumika kwa madhabahu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini akapata maono.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na haya maono ilikuwa ni lazima izalike na ionekane.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu, haleluya, Kristo hakukuwa ametimia.
Amen. Yes.
Kristo hakukuwa amefika.
Yes.
Ikabidi huyu mtu Mungu amuhifadhi mpaka maono yake aone.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuzalisha maono katika kiroho.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio jambo rahisi. Vitu vingine vinaweza chelewa. Haleluya. Vitu vingine unaweza ona ni kama Mungu amesahau. Lakini kama Mungu ametimiza ya kuwa utazalisha kiroho, hata ichukue muda mpendwa, utazalisha kiroho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuzalisha kiroho ni kama mwanamke kuzaa.
Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwanamke anapoenda kwa leba kujifungua ile kitu ambayo amebeba kwa muda mrefu, unaweza mhurumia.
Aha. Ndio. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio rahisi. Wengine wanakuwa ni wendazimu.
Ndio.
Wengine hata wajielewi, wengine hata nguvu inaisha, lakini yule mtu mwenye anamzalisha wakati mwingine hana huruma, kwa sababu anataka hiyo kitu yenye umebeba ikaweze kuzaa.
Yes. Ndio. Aha. Ndio. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata mama anaweza pasuliwa, lakini daktari hana huruma.
Ndio. Aha.
Hana huruma na hiyo kitu ambayo unasukuma, ni kwa sababu anataka ikaweze kutoka ili ikakue.
Kitoke salama. Aha. Amen. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine, Bwana Yesu asifiwe, wazee ambao mko hapa, mheshimu sana wa mama.
Amen. Ndio. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Sikuambia na mamangu, lakini kuna wakati nikakuwa nimetembea kwa chumba ya wamama kuzaa, hata na mimi mwenyewe nilijihurumia.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Nilipotoka hapo nikaenda Catholic, nikauliza father, naweza nikakuwa father?
Yes. Aha.
Kwa sababu ya uchungu ya mama anasukuma.
Naona. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey. Na kama unalala unatoka nje. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya uchungu. Haleluya. Hata wakati mwingine mtu hata haoni umuhimu ya nywele yenye ameshuka ya bei kali, maana haina dhamana, kwa sababu ya kuzalisha kitu.
Yes. Ndio. Aha. Aha. Itoke salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuzalisha kiroho.
Aha.
Haleluya. Wacha maisha yako uzalishe vitu kiroho.
Yes.
Wacha katika huduma yako zalisha vitu kiroho.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha hii mwaka ukamilike ukitazama, nimezalisha hii na nikazalisha hii.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Shika mtu mkono unapoleta kanisani, wacha aingie, usianze kumpiga vita. Haleluya. Maana huyo mtu akikua katika kiroho atasema ni brother fulani ndiye alinionyesha njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hatuna nguvu ya kuzalisha vitu kiroho. Haleluya. Hatuna uwezo wa kuzalisha vitu kiroho. Haleluya.
Amen.
Kuwa na imani ya kuzalisha vitu katika kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simeoni akatulia katika madhabahu, maana Mungu alimwonyesha maono katika kuzaliwa kwa kijana Kristo, lakini kwa sababu Kristo hakukuwa amefika, ikabidi abebe hiyo maono, abebe hiyo mimba kwa muda mrefu, akiamini ya kuwa kuna wakati Kristo atazaliwa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio.
Ni nini kenye umebeba? Hata kama inachukua muda, ni nini kenye umebeba? Unasema siku moja nitazalisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unaniona nipungie mkono.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia jirani, jirani, vijana hawatakuacha.
Jirani, vijana hawatakuacha.
Utatoka hapa kama umeshiba.
Utatoka hapa kama umeshiba.
Haleluya.
Amen.
Ambia jirani, jirani, usikuwe na wasiwasi.
Yes. Hauna wasiwasi.
Wewe ni mgeni wa dhamana siku hii ya leo.
Wewe ni mgeni wa Siku ya leo.
Haleluya.
Hallelujah.
Katika njia ya kuzalisha kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu cha kwanza inabidi ukuwe na maono.
Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Simeoni alipata maono.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Maandiko inatuambia katika Habakuku sura ni ya 2 na mstari ni wa 2, andika maono yako katika karatasi nyeupe.
Ndio. Aha. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati msomaji atapopita atasoma na kujibu.
Yes.
Licha hayo maono yakikawia, huyo msomaji akishasoma atatimiza.
Ndio. Yes. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andika maono yako. Haleluya.
Amen.
Hey, andika maono yako.
Yes.
Usikuwe ni mtu wa kusevu tu kwa tumbo.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikuwe tu ni mtu wa kusevu kwa raha.
Aha.
Haleluya.
Amen.
Andika maono yako kwa karatasi nyeupe.
Yes.
Useme hii mwaka nilikuwa nimepanga hivi.
Yes. Ndio.
Hii mwaka nilikuwa ninatimiza hivi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ukiandika hayo maono yatakupatia nguvu ya kuifanyia kazi.
Yes. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Simeoni aliandika maono.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akaifanyia kazi katika madhabahu akimungoja Kristo azaliwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu cha pili mpendwa, kuwa na ndoto ambazo ni za kutimia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiote unafukuzwa na panya unashindwa hii ni nini?
Uh-huh.
Haleluya.
Amen.
Wewe unabeba beba tu maroho za panya. Haleluya.
Amen.
Andika ndoto ambazo ni za kutimia.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Yusufu alikuwa na ndoto.
Yes.
Aliota ndoto na baada ya kuota hii ndoto, licha ya mapigo, licha ya mateso, ndoto ilikuja kutimia.
Yes. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe kama kijana, haleluya, timiza ndoto zako.
Yes. Amen.
Shikilia ndoto zako.
Yes.
Wewe kama mama ndani ya hiyo ndoa, shikilia hiyo ndoto.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliota ya kuwa siku moja mtakuwa na permanent.
Amen.
Timiza hayo maono na hiyo ndoto ifanyie kazi.
Amen.
Haleluya. Si ati msana lala nje unaanza kusema pastor, hii ndoa kweli ni yangu. Haleluya.
Amen.
Timiza hiyo ndoto. Haleluya.
Amen.
Najua wakati mwingine mtu akikuwa na ndoto, majaribu yanakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kufanya mtu anakosa kuchanganyikiwa.
Amen.
Anachanganyikiwa mpaka haelewi ni nini kenye alipanga.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Timiza hiyo ndoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu cha tatu, haleluya.
Amen.
Kuwa na revelation. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Revelation ya jana yenye uliota wachana nayo.
Yes.
Waza revelation mpya katika maisha yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa na ufunuo mpya jinsi ambavyo unaishi. Haleluya.
Amen.
Wewe kama kijana kuwa na ufunuo mpya. Wacha ufunuo jinsi mamako alioleka. Wacha ufunuo jinsi babako alioa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Vitu vingine katana nayo na useme mimi ufunuo wangu ni tofauti.
Ndio. Yeah. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ufunuo wako ni tofauti.
Yes. Amen.
Na kitu cha nne, jitabirie maneno ya kinabii katika maisha yako.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Hata kama wanakutabiria, usiache maneno ya kinabii yakaweze kupita.
Yes.
Shikilia.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shikilia.
Amen.
Watu walikuwa na mandoto na zikatimia.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu walikuwa na maono, maono yakatimia.
Ndio. Yes.
Paulo alikuwa na ufunuo, ufunuo ikatimia.
Ehe. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa na ufunuo. Wacha maisha ya kuishi bila ufunuo.
Amen.
Maisha ya kumtafuta Mungu bila ufunuo.
Yes.
Wacha mpendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kufanya hii kazi ya Mungu, usitake kuona fulani ako ama hayuko.
Amen.
Fanya. Kuwa na ufunuo. Maana maandiko yanatuambia na siku ya mwisho. Haleluya.
Amen.
Kila goti, kila ulimi, kila kabila, mataifa yote watapiga mbele za mfalme.
Yes. Ndio. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kando na kupiga na kukiri, kila mtu atatolewa hesabu.
Ndio. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hesabu inakuja. Na baada ya hesabu kuna taji.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna taji ambayo umewekewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiwe mtu wa kuvunja watu moyo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna watu wanatamani kuingia kanisani na kuna wengine wanatamani kutoka.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwanza hao watu wa kutoka ndio wabaya.
Yes.
Wanavutanga mpaka wale wenye wanataka kuingia.
Ndio.
Wanavunja moyo mpaka wale wenye wanataka kuingia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna thawabu inakuja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna thawabu inakuja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna thawabu inakuja.
Yes.
Unapofanya chochote, kuwa na ufunuo ndani yake, maana ukijua kuna malipo ambayo yanakuja.
Yes. Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna malipo mpendwa yanakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Badilika kabla mwezi wa 8 haijaisha. Umwambie Mungu, nataka nianze mwanzo mpya, nataka unibadilishe, nataka Bwana ukanifanye nikatembee katika njia ya kukuelewa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu kama tatu nataka niongee.
Yes.
Kisha Reverend akuja malizie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitu cha kwanza.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika njia ya kuzalisha kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama wewe ni mwanaume, ni lazima uzalishe kiroho.
Yes. Hallelujah.
Sio wamama peke yake.
Yes.
Ay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lazima uzalishe kiroho.
Yes.
Amen.
Amen.
Lazima Uzalishe kiroho.
Yes.
Wakati mtu anakuita dada, hiyo jina ina dhamana.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mtu anakuita mzee, hiyo jina ina uzito.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ni nini imekufanya kukuwa mzee?
Ndio.
Maana kuna vitu ambazo umezalisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba bila mama haitwi baba, na mama bila baba haitwi mama.
Ndio. Haitwi mama. Amen.
Na huyo mama ndani ya hiyo ndoa bila baba kufanya kazi, huyo mama hawezi pata furaha na thawabu ya kuita mama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lazima hawa watu wawili washirikiane, ndio hiyo jina ya kuzalisha ionekane.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ndani ya kazi yako ni lazima uzalishe vitu vionekane.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unakuwa ni mtu, mtu anakuja nyuma, anapandishwa cheo, na wewe uko hapo, usilaumu hao watu wa kupandishwa.
Yeah. Ndio. Ndio.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu kuna vitu tajiri yako haoni kama unazalisha.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Mtu amekuja hata hajamaliza mwezi, nasikia amesongezwa mbele.
Ndio.
Watu wanaanza kusema na huyu ametoka juzi, anakuja kufanya nini?
Ndio.
Ni kwa sababu ndani yako hakuna mazao, hauna tumbo ya kuzalisha vitu.
Yes. Hallelujah.
Wakati ambapo utaanza kuzalisha vitu, nafasi itaonekana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafasi itapatikana.
Yes.
Maana mtu mwenye anazaa analeta kitu, anadedicate.
Yes. Amen.
Na wakileta kudedicate, jina inabadilika.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili jina ibadilike.
Yes.
Sara bila kuzaa alikuwa ni tasa.
Yes.
Sara bila kuzaa alikuwa na mawazo hadi akaambia mume wake, chukua huyu mjakazi atuondolee aibu.
Yes. Yes.
Lakini wakati ambapo alizaa aliitwa mama wa mataifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lazima uzae.
Yes.
Inaweza kuwa umeshamaliza kuzaa, lakini naongelea kuzaa katika kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamama ambao umeoleka, ukitoka kanisani wacha kuenda ni kama unanuna kwa mzee, maana mzee anataka kuona hiyo roho yenye umebeba, aanze kukuuliza unaenda kanisa gani.
Yes.
Lakini wewe unatoka unaanza kusema baba fulani, hata majina ibadilike.
Yes. Oh.
Mzee amekuzalisha, bado muite maidia, wewe unang'ang'ana tu baba Odhiambo.
Hallelujah. Yes.
Baba Odhiambo, kwani Odhiambo ndiye alikuleta hapa? Hiyo pepo ishindwe. Zalisha vitu kiroho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Zalisha vitu kiroho.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen. Support Injili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Woo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzee wa wenyewe, kijana wenyewe ametoka kazi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hata labda ametoka kuinua magunia, ametoka huko amechoka, kiatu inanuka namba 7.
Ndio.
Alafu anafika unamwambia kiatu yako achana nayo huko nje, na ametoka kukutafutia. Huyo mtu anashindwa, huyo ameokoka, lakini sioni dhamana ya kuokoka, maana hakuna kitu yenye unazaa.
Amen.
Wacha kukua tasa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha kukua tasa.
Yes.
Wacha maisha ya utasa. Wewe kama mama, wewe kama kanisa, maana kanisa ni mimi na wewe.
Ndio.
Tuzalishe vitu kiroho. Haleluya.
Amen.
Wangapi wamewasengenya wakasikia wakavunjika moyo? Rudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Enda muombe msamaha, umwambie ulimi uliteleza, lakini nisamee.
Amen.
Nahitaji nikaanze kutembea na wewe.
Amen. Woo.
Umeokoka lakini jirani ongei na yeye.
Hallelujah.
Pepo ishindwe. Haleluya. Hata jirani anakuja tu kukuomba chumvi. Naambia mtoto mama, ambie yeye mama yuko. Na anaenda anasema mama ameniambia hayuko. Mama ako ndani ya nyumba.
Amen.
Alafu anakuja hapo nasema samea Yesu, samea Yesu, na umebeba maroho zenye hata uzalishi. Mtu ataona uzuri yako aje.
Amen.
Mtu ataona dhamana yako aje.
Yo yo.
Haleluya.
Amen.
Reverend juzi alituambia mtu mwenye matunda inaonekana na matunda yake.
Yo.
Haleluya.
Amen.
Yesu wakati alikuwa na njaa akatazama akaona mti, aliposongea hakupata matunda. Ni kwa sababu mti haikukuwa na uwezo wa kuzaa.
Yo. Amen.
Kama hauna uwezo wa kuzaa unalaaniwa. Haleluya. Bidii yako, anza kuzalisha vitu. Haleluya.
Support injili. Wacha kuona wengine wanatoa 1000 unaanza kusema hao ndio malandlord. Toa hiyo roho. Hiyo shilingi yako 10 ina support injili, inasonga mbele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende kwa haraka. Isaya 37 na mstari ni wa 3. Mtu amefika hapo? Haya, tusomee kwa haraka. Isaya 37 mstari wa 3. Lazima ukuwe na nguvu.
Isaya 37 mstari wa wakamwambia Hezekia
Wakamwambia Hezekia, aha,
asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu za kuwazaa.
yes, aha, yes, aha. Haleluya, wachia hapo. Watoto wako tayari kuzaliwa. Haleluya. Lakini hakuna nguvu. Wamama hawana nguvu ya kusukuma ili vitu vionekane. Haleluya. Kuwa na nguvu mpendwa. Kuna kitu yenye umebeba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambao umebeba. Kuwa na nguvu ya kusukuma. Wakamwambia mfalme Hezekia, katika hii utawala wako wamama wanataka kujifungua lakini hakuna nguvu ya kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Jifungue katika hiyo ugonjwa ambayo imekushikilia. Kuwa tuna imani na nguvu ya kusema ninazaa, haya magonjwa yakatoke ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukikuwa na uwezo wa kusukuma ile kitu ambayo inakusumbua, unapata uhuru. Barikiwa sana. Yeye ulisukumwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hey, anadhibitisha nimekuja. Haleluya. Kwa sababu haleluya, mtu akikuwa na nguvu ya kusukuma huwa anazaa. Lakini ni kwa sababu mtu hana uwezo. Haleluya. Ndio inabidi mpaka wakupasue. Ndio inabidi mpaka ukuje katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo nyumba ya Mungu wanakufanya, wanakuchonga chonga, wanakufinya finya ili neno la Mungu likakuweke katika mstari wa kusukuma. Haleluya. Ni kitu mbaya sana uandikie mtumishi wa Mungu nini message, umwambie mtumishi wa Mungu, naomba uniombee nipate Bwana. Mtumishi wa Mungu akishakuombea na wewe bila kujielewa nitazalisha aje, unaanza kurudisha message, na wewe mtumishi wa Mungu hauniombei nipate Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema na mke mzuri. Haleluya. Na nyinyi wanaume pia mume mzuri. Haleluya. Anatoka kwa Mungu. Wakati ambapo utakuja kwa Mungu na Mungu akufinye finye, haleluya, Mungu akufanye ubebe maono na mimba, utaweza kuzaa kwa wakati wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Maandiko inasema na mtumishi wa Mungu atakaa katika madhabahu akiongojea yale maono ambayo alionyeshwa. Ni maono gani ambayo umeonyeshwa? Ni maono gani ambayo umebeba? Ni maono gani ambayo unaifanyia kazi kwa sababu ya kuzalisha ili vitu vikaonekane? Bwana Yesu asifiwe. Ni maono gani yenye umebeba, yenye unasema licha imechukua muda, licha na mngojea Mungu, lakini sitaachilia hii mimba itoke. Usivunjwe moyo na watu. Umebeba kitu kwa muda mrefu, unasema hapana, wacha niachilie. Bwana Yesu asifiwe. Ni uchungu kuhudumia mtu na akufe bila kuacha urithi kwa wazazi, kwa watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Ni vigumu uzeeke. Haleluya. Nyinyi vijana, ni vigumu uzeeke bila urithi kwa watoto wako. Hao watoto watajiuliza, dadi na mami walikuwa Nairobi. Siku moja nikauliza babangu, hani wewe baba, tukakaa Mombasa, wengine wakafanya kazi huko, wewe ukatoka Mombasa na ukarudi tu hivyo. Haleluya.
Iliniumiza moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ninapomalizia na hii, haleluya. Najua 1998, haleluya, ugonjwa wa kipindupindu ikakuja vizuri katika sehemu za Mombasa, Makupa, haleluya. Na hapo mama akapata nafasi ya kufariki, na tulikuwa mandugu wawili, haleluya. Mimi ndio nilikuwa first born and then kuna second born, haleluya. Wakati ambapo mama akaaga dunia, kwa sababu baba hakukuwa ametoa mahari. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ilikuwa ni uhusiano tu ya vijana, na katika uhusiano ya vijana akamwambia ninakupenda, hata na mimi pia nakupenda. Mapu za Afrika zikaanza kuchorwa na already zilikuwa zimeshachorwa. Tafadhali wewe msichana, kijana akikwambia ninakupenda, acha kusumbua maua, wacha kuchuna chuna hizo maua, kuziumiza kabla wakati wao. Wacha kusumbua kuchorachora ardhi chini. Bwana Yesu asifiwe. Mapu ilishachorwa. Bwana Yesu asifiwe. Tazama huyo mtu kwa macho, muulize maono yako ni yepi wakati ambapo unanitaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndoto zako ni gani? Wewe unakuja kama msaidizi kutimiza huyu mtu azalishe vitu. Na akishazalisha, hiyo nyumba si ya huyo mtu, nyumba hiyo ni yako. Ndio maana nyumba inakuanga ya mama. Do you know, ukitaka kitu kizuri usipitenge kwa wazee, pitanga kwa mama. Dunga hiyo msumari kwa mama, mwambie nilikuwa nataka unga. Akitoa mzee hataongea. Sasa mama alipokufa, mwezi mmoja ikaanguka, bado ako mochari. Haleluya. Na wakati mama alikuwa mochari, watu wa familia wakasema kwa sababu huyu kijana hakukuwa ametoa mahari, kwa hivyo huyu maiti inapotoka Mombasa inakuja direct mpaka Uganda, the place called Bugiri. Haleluya. Huko ndio mamangu alikuwa anatoka. Sasa mipangilio zikaanza kufanyika, watu wa familia wakina baba wakamruka, akabaki peke yake na mzigo na watoto wawili. Haleluya. Mandugu wengine na madada Waislamu wakamwambia, na sisi tutatoa gari ya msikiti, tutatengeneza sanduku tukaweze kuweka hii maiti na tupeleke. Nyewe maiti karudi vizuri mpaka Lupe. Maiti ilipofika kwa kina msichana, wakakuja na panga, wanataka maiti yao. Haleluya. Ninakuja mahali sidani, ninakupatia tu story. Bwana Yesu asifiwe. Panga zikaanza hapo, tunataka maiti yetu twende tuzike. Haleluya. Na katika hiyo njia vita zikafanyika. Father mwenye alikuwa amekuja kuzika akasema, mimi na kanzu yangu nitaendelea kumtumikia Mungu. Yeye akatoroka akarudi kwa parish, maiti imebaki hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hiyo njia vita zikakuwa, lakini kwa sababu ya jamii ya wanaume, wanaume wakatokeza wengi, hawa wakina mama wakasarenda, wakasema na muziki, lakini na hawa watoto watakufa. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe mzee mwenye umetuletea aibu, maisha yako haitakuwa mazuri. Wakati ambapo walimaliza kuzika, baada ya miaka 2 chini, haleluya, ndugu yangu akakuja akakufa. Bwana Yesu asifiwe. Ikabidi nitoke nikaweze kuenda ili nikalelewe na ndugu ya baba, na alikuwa anauza samaki. Niambie mateso yenye nilipitia vizuri. Inafika saa kukula, anakuambia chukua kibuyu, enda kwa mtoni ulete maji. Wakati ambapo unaenda kuleta maji, wameshakula, mafupa imebaki, wamerudisha kwa sufuria, wanakuambia chakula yako iko pale. Bwana Yesu asifiwe. Ni story ya kuhuzunisha, lakini leo hii kwa sababu ya kumwamini Mungu, kwa sababu ya kujitolea, kuna vitu ambazo tunaweza zalisha. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie ni nini kenye ilifanyika. Haleluya. Hata kama ulikuwa umebeba mimba ikatoka, usiangalie hiyo mimba. Haleluya. Ambia ninataka nguvu mpya katika maisha yangu. Na wakati ambapo utapata nguvu mpya, utaweza kusukuma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.